Majina nafahamika kama Peninah. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ni Mwokozi wa maisha yangu, ni tegemeo, ni kimbilio. Yeye ni kila kitu katika maisha yangu, huyo Mungu. Na ndiposa Yesu akatolewa ni kwa ajili ya maisha yangu niweze kuokolewa. Siku ya leo niko na furaha, ni kwa sababu ya umbali huu ambaye Mungu amenifikisha. Siku kuamka asubuhi mpaka mchana mpaka jioni, huyo ni Mungu. Huyo ni mkono wa Mungu unakalamika. Kwa sababu tunasikia vitu mbalimbali ambaye zinafanyika hata kule nje. Na sisi kama Wakristo tunafaa kuomba na kufunga vitu za ule mwovu shetani. Nataka tuendelee na kuvunja madhabahu. Tulikuwa tunazungumza kuhusu madhabahu katika familia. Siku ya leo nataka tukavunje madhabahu za ukoo, kuhusu ukoo. Kuna familia na kuna ukoo. Ndiposa unasikianga kuna ukoo fulani, hao watu wanaishingi hivi na vile. Na ukiangalia vile ambaye hao watu wanaishi, mambo yote ambaye wanafanya hayaambatani na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Hivyo ndio tunavyosema kwamba ni kupomoa madhabahu ya ukoo. Yale ambaye yaliwekwa na mababu zetu, wale ambao hawakuwa wanamjua Mungu. Ninapozungumza kuhusu mababu wale ambao hawakuwa wanajua Mwenyezi Mungu, namaanisha nini? Kuna wale mababu zetu walikuwa wanainamia miungu. Usipovunja yale madhabahu katika hiyo ukoo ambaye walikuwa wanainamia miungu, utakuwa unaomba maombi yako yote ikiinama tu kwa kiungu, kwa sababu hujawahi vunja yale madhabahu ya miungu. Na utakuwa unajiuliza, ni kwa nini sikuangi na breakthrough na maombi? Ni kwa nini mimi nikitaka kuomba nasikia kusinzia? Nikitaka kuomba nasikia ni kama maombi yangu hayaendi mbali. Ni kwa sababu hujavunja madhabahu ya ukoo. Madhabahu ya ukoo. Kuna wale watu walikuwa wakiamka asubuhi, labda waongee na watu, kwa sababu hiyo ilikuwa ni mila yao. Kuna wale ambaye walikuwa na mila katika hiyo ukoo, nyumba zao huwa hazitembelewi na watu. Hata kuna wengine walikuwa na mila kwamba watu wakigonjeka wapelekwe hospitalini. Sisi kama Wakristo tunafaa tufanye nini? Sisi kama Wakristo tunafaa tuvunje hizo laana za madhabahu za miungu katika ukoo. Mungu wewe ni mwaminifu. Si tu kutuongoza. Maandiko yanasema ya kwamba kuna wale wazee ambaye Mungu aliwatoa katika nchi ya Misri. Kuna wale walimwasi wakashika njia zingine, na kuna wale ambaye walimtii. Ninapozungumza kuhusu babu zetu, sio wote walikuwa wa imani moja. Kuna wale walikuwa na imani ambaye wanajua Mungu ni mmoja aliyeumba dunia na mbingu. Kuna wale walikuwa naamini ya kwamba tunapochukua sadaka zetu na tunapanda juu ya mlima, tunaenda tunamtolea Mungu aliye hai, na chenye wanahitaji walikuwa wanakipokea. Kwa sababu gani? Kuna wale ambaye walikuwa wanaenda wanaabudu miungu, na ndiposa naona miungu na Mungu asiwezi ambatana. Kuna wale walikuwa nasikia kama ni umeolewa katika familia, kuna hiyo miungu hati ukizaa mtoto unachinjiwa mbuzi unakula peke yako bila mtu mwingine. Hiyo ni miungu. Na kuna wale wasee walikuwa wanajua mtoto akizaliwa wanambarikisha huyo mzee, huyo mtoto, na wanamtabiria miaka na miaka juu ya huyo mtoto.
But tukakuja tukaokoka. Na tulipookoka kuna jambo moja tuliisahau, kuvunja madhabahu yale ambayo yalikuwa yamewekwa katika misingi za familia. Kuna wengine walikuwa wamefunga mboma zao, hakuna mtu angeweza kuloka hiyo mboma. Kuna mtu alikuwa amefunga mboma, hata mtu mbaya hawezi akaingia. Hata uokoke bila kufunja yale madhabahu, ndugu yangu, dada yangu mpendwa, utakuta maombi yako hayaendi mahali. Na ndiposa inafika wakati watu wanachoka, wanasema hakuna Mungu. Mungu yupo. Na kuna wale ambaye walikuwa na madhabahu yanayompendeza Mwenyezi Mungu, sio wale watu wote, wazee wote wa zamani ati walikuwa mjui Mungu. Tukisoma Waibrania 11 mstari wa 3, maandiko yanasema ya kwamba hata wazee wa kale Mungu aliwapa kibali kwa sababu ya imani yao. Na ndiposa unaona alimtuma Yoshua na Musa katika nchi ya Misri kwenda kuwakomboa waje katika jangwa wamtolee sadaka za kuteketezwa. Sio wazee wote walikuwa wabaya. Na ndiposa unaona maandiko yanasema ya kwamba Ayubu 8 mstari wa 7 akasema, hata ingawa nyinyi ni watu wa juzi juzi tu, hamjui kitu, mnafaa kujifunza kwa wao waliotutangulia na kuangalia na kujua mambo ambaye waliyagundua katika maarifa yao. Hao waliotutangulia ni wale walikuwa wenye imani. Waliotutangulia si wale walikuwa na abudu sanamu. Wale ambaye waliotutangulia sio wale ambaye wanalala wakimaliza wenzao. Ni wale ambaye imani yao inampendeza Mwenyezi Mungu. Ni wale imani yao inamtukuza Mungu. Mungu wa mbinguni, ninakuomba kama vile uishivyo uweze kujidhihirisha, uweze kutenda jambo ndani ya maisha ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Tufungue Mungu, uko na uwezo wa kutufungua. Katika Isaya 61 maandiko yanasema ya kwamba nimewaita kufungua waliofungwa. Kuna wale wamefungwa na madhabahu za familia, kuna wale wamefungwa na familia za ukoo, kuna wale ambaye wamefungwa na minyororo za uchawi. Na ndiposa unaona kwa familia ikiwa yale madhabahu wajaifunja, unakuta watu tunasika kila mwaka, watu wako chini ya enji. Halafu shetani akatuweka maneno kwa kinywa, anatuambia ni Mungu ambaye amechukua. Na ni Mungu mwenyewe alinena katika Isaya 65 mstari wa 20. Akasema yeye hapendezwi na vifo za wachanga. Kifo ambaye inampendeza ni kuanzia 100 kwenda juu. Anayekufa chini ya 100 ni laana. Kwa nini tunaweza na ule wa shetani? Kwa nini tunakubali kufungwa macho yetu? Wacha Mungu wa Israeli utupiganie. Wacha ututendee Jehova Mungu wa Israeli, na kuomba Mungu uweze kuondoa madhabahu katika familia. Wako na vilio kila usiku, wako na vilio kuchao. Ni kwa sababu ya kitu ambaye kilifanyika katika familia. Na sisi tukawa ni watu wa kupuuza. Hatuna wakati wa kuchukua sadaka zetu na kwenda kuvunja yale madhabahu. Tunazaa watoto wetu, tunawaingiza katika ile madhabahu bila kujua. Watoto wetu wanahangaika, watoto wetu wanahangaika, wanakuwa kwa mateso, hata wanaanza kufanya vitu ambayo hasieleweki, na tunaanza kuwalaumu, na si wao, ni madhabahu ya ukoo inawafuata. Na kuomba Mungu wa Israeli ukaweze kututendea mema, ukaweze kunena na mioyo yetu, ewe Mungu wa mbinguni, ukaweze kutupatia ufunuo wa neno lako, tuweze kujua ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unaweza kutenda maajabu kila wakati.
Wacha tukajenge madhabahu ya ukoo wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Wacha tukaweke maagano na madhabahu yetu kama vile Mungu aliweka maagano na Ibrahim, Ibrahim akaweka maagano na Abimeleki, Abimeleki akaweka maagano na Isaka, Isaka akaweka maagano na Yakobo, Yakobo akaweka maagano na Laban. Sisi tumeweka maagano na nani? Ama ni yale yanakuja tunayapokea? Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye uwezo, Mungu ambao ametufungua, Mungu ambao anaishi pamoja na sisi, tupatie mwelekeo wa kuvunja madhabahu ya shetani, ndiposa mali zetu zikasimame, ndiposa mboma zetu zikasimame, ndiposa watu wetu wache kuangamia kiholela. Ewe Mungu wa mbinguni, mimi mtumishi wako ninakulilia jioni ya leo, uweze kujidhihirisha. Pangusa watu wako machozi. Ni kwa sababu wamepoteza vitu vyao, wamepoteza watoto wao, ni kwa sababu ya madhabahu ya kishetani. Haleluya! Mungu, tupatie ufunuo kwa jina lako, tupatie ufunuo kwa uwezo wako, kwa sababu kila jambo unaijua nawe ni mwaminifu. Jina lako litukuzwe na jina lako likainuliwe. Tuchukue mwenendo wake Mwenyezi Mungu, na hakuna siku tutaaibika, kwa sababu yeye ni Jehova, na inaamini ya kwamba utatenda. Katika jina lake Yesu Kristo atazidi kutuongoza na kutuinua. Amina